E bwana, si mimi ambaye nimeweza kusema kwamba number one song, number one African song globally hiyo kwamba ni namba moja, bali Diamond Platnumz mwenyewe alimeweza kuposti Africa Swahili na kuonekana kabisa hiyo ya Diamond Platnumz, lakini pia akiwa ameshirikisha vocalist na wengine kama Mapara, imeweza kushika nafasi ya kwanza katika Afrika, na kitu hicho hapo ni moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya, lakini pia kimekuwa kiki wafanya watu wengi waweze kuelewa. Namba mbili ni Understand ya Omah Lay, lakini pia Adekunle Gold, Like Days, lakini sina. Namba nne Kilomita Burna Boy, Jumping Ship Amaarae, lakini pia JJ Divine ya Sikai, lakini pia Milele Somi imeweza kushika nafasi ya saba na nafasi ya tisa Kamata. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona kwamba Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa akifanya vyema sana, lakini pia amekuwa akifanya vitu vya tofauti na kila mmoja amekuwa aki appreciate. So una maoni gani? Unaweza ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.